Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa pizza. Nikeni nami hadi tamati mpate upishi huu. Hii unga yetu nusu kilo, tutachukua Blue Band, tutaipasha moto nusu ya robo 125 grams. Tutachanganya vizuri Blue Band pamoja na unga wetu. Hapo tutachukua ile chumvi nusu kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani. Tutachukua na baking powder kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani ya unga wetu. Na ile hamira yetu 1 packet ambao ni 2 teaspoon, vijiko viwili vya chai. Tutachanganya vizuri kwenye unga wetu. Hakisha unga unachanganya, alafu utaongeza maji sasa. Tutatumia maji glasi moja. Tutatumia maji sasa kidogo kidogo tupate mchanganyiko wetu, mchanganyiko laini, si kama wa chapati. Chapati ni mgumu, huu utakana uwe laini zaidi ya chapati. Unga wa pizza utakana uwe mwepesi, uwe mlaini, ukande mlaini. Tutaanza kukanda unga wetu, tukande hadi ukandike kwa dakika 7 hivi. Unga wetu ushakandika, tutaufunika uumuke. Yetu ya kima nusu kilo minced meat. Tutaongeza na chumvi nusu kijiko cha chai na garam masala mixed spices tutatia kijiko cha chai 1 teaspoon, alafu tangawizi mbichi iliyopondwa na kitunguu saumu pamoja tutaweka 2 teaspoon hapo ndani. Tutachanganya vizuri nyama yetu, tutawacha mpaka ikauke, yani iive kama vile nyama ya sambusa. Sasa baada hapo tutachukua kitunguu maji kimoja, tutakatakata design ya sambusa, tutakipika pamoja na hii nyama yetu ya kima. Sasa unga wetu ushaumuka mfura, tutakanda tena sasa. Ushafura tutakanda tena kidogo tena tufinike tena ufure. Tutapika ile paste, yani ile rojo la tamata. Kitunguu maji kimoja hicho na mafuta ya uto vijiko viwili tumeweka 2 tablespoon. Na kitunguu maji kimoja kikubwa tumekatakata piece ndogo ndogo, tukakaanga pamoja. Huku nyama yetu ishakauka kavu ya kima tumeipoa iko kando. Tutakoroga hapa vizuri, hakikisha vitunguu vyetu vimebadilika rangi, huku unga nao ushafura tena, tumeufinika ushafura tena, tutakanda tena pia. Vitunguu vishaiva, tutaweka tomato paste yetu ile one packet, pakiti ndogo ile ambayo ni 2 tablespoon. Tutakoroga vizuri tomato yetu ya mkebe, hakikisha imeshikana na vitunguu pia, ikae kwa muda kama dakika 4 hivi mpaka iive kwenye jiko. Alafu tutazima jiko letu tuache nayo ipoe. Unga ushafura tena, utaukanda sasa. Hii mara ngapi? Mara ya tatu. Naona vile uko mwepesi, yani laini, very very soft. Hivyo ndio unga pizza takaniwa huo, sio unga ukiwa mgumu pizza yako itakuwa ngumu. Kama unaona vile uko very soft, umelainika vizuri, sababu kila tukiwacha ukifura, tukiukanda zidi kulainika unga. Tukifunika ukifura tena, tukanda tena zidi kulainika. Kwa hivyo tunafunika tukiukanda kwa mara tatu kabla tu tuanze kuchoma pizza yetu. Sasa hapa utaukanda tena, utaukanda kama dakika 2 hivi hadi ukandike. Baada ya kumaliza kuukanda kisha tutafinika tena. Ndio mara ya mwisho kisha fura sasa tutatengeza pizza yetu. Unga wetu ushafura kwa mara ya tatu. Tutaanza kuutandaza, yani kuspread kwenye hii tray. Hii tray ishaipaka Blue Band chini vizuri. Tutaanza kuspread sasa, tutaanza kuutandaza unga wetu vile nusu kilo ni mwingi umefura na hii tray ni kubwa, kwa hivyo takisha tray yote unga wote umeenea kwenye tray pamoja, yani tray yote hivi imejaa unga vizuri yani. Utatandaza pole pole hivyo ukispread, kisha yote yani unga wote uko same level yani, sio kwingine kunene kwingine kwembamba. Baada ya hapo tutachukua ile tomato paste yetu ambayo tumekaanga na kitunguu kama sauce yani, tutampaka kwenye pizza yetu, mchanganyiko wetu wa unga. Tutatumia kijiko ama fork, uma. Tutapakiza vizuri taratibu kila kipembe makisha unga wote mpata hii paste yani, kabla ya kuweka nyama ya kima juu yake. Tayari mchanganyiko wetu yani pizza yetu ishapaka paka tomato paste. Sasa tutachukua ile nyama yetu ya kima minced meat ambayo tushaipika, tutatia kwenye bakuli vizuri. Tutaanza na yale mayai yetu manne sasa tutatia yai moja baada ya lingine, na kisha tutapiga vizuri kutumia uma hadi yai lichanganyike na ile nyama ya kima minced meat. Kwa tumetia mayai mawili kwanza, alafu tutatia tena mengine mawili. Tutapiga vizuri pia, tupige mchanganyiko wetu ushikane vizuri, mayai na nyama ishikane sawa sawa kabla ya kumwaga kwenye mkate wetu wa pizza.
Black pepper, pilipili manga nusu kijiko cha chai, tutachanganya kwenye nyama yetu ya kima vizuri, tutahakikisha imeshikana vizuri. Taratibu tutachukua nyama yetu ya kima ambayo tunapiga na mayai, tutainyunyiza juu ya mkate wetu wa pizza. Tuhakikisha pia tumespread, yani tumetandaza kwenye tray yote, kisha kila mahali yani impata hiyo nyama ya kima. Yani wewe usifanye haraka hapa, lazima ufanye makini. Hakikisha kila pale ule unga wote umpata nyama kima, kila kipembe imeingia nyama ya kima kwenye unga. Washa dakika 5 zilizopita, tutaweka pizza yetu ndani ya oven sasa. Dakika 10 ishikane kidogo, tukaitoa kwenye oven. Tutachukua tomato zetu mbili, tukakata slice, tutazitia juu yake sasa. Tutazipambia juu yake. Chukua pilipili boga moja, tutaliosha vizuri, tutakata slices kama vile tomato. Tutapanga juu ya tomato juu ya pizza yetu. Hii ni kama mapambo. Si lazima mwenyewe kama upendi uweke, lakini yapendeza zaidi ukiweka hii inapendeza. Tutarudisha kwa oven ya ipate kuiva kwa muda wa nusu saa. Sasa pizza yetu ndio hiyo ishaiva, maiona yapendeza, yavutia. Tushaitoa kwa oven. Tutaiacha sasa ipoe ndio tuikate, tuiandae. Sasa pizza yetu ndio hiyo ishapoa. Tuanza kuikata sasa. Mwenyewe itategemea utakata triangle, utakata square, shape mwenyewe unayopenda mwenyewe utakata. Kwa mimi nitakata shape ya pizza ya triangle. Tutaendelea takata mpaka tumalize tray yote, yani tukate vipande vipande ndio tuiandae kwa sahani. Maiona imeiva vizuri pizza yenyewe, tena itamu ajabu, taste yake ajabu. Hapa pizza yetu ndio hiyo tushaiandaa juu ya meza, imoto moto, basi mwenyewe unaweza kutolea kwa juisi ama kwa chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, bye. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Thank you so much.